Ashone, yani yeye atoe milioni 5 wakati ile milioni 5 ilikuwa ndio faida yake endelee kushona. Kwa hiyo labda yeye akiambiwa milioni 5 hawezi kushona, atashona flat. Na pia mtendaji mwenyewe, hata kama mtendaji anavyoona yule ameshona kishungi, sawa. Yule ameshona kishungi, ilitakiwa asiruhusu kukata faini ya laki, aruhusu kukata faini ya milioni 5, amwambie apige chini mzigo ashone flat. Lakini ile sio nzuri, inatakiwa mtu ashone flat ili mkulima afaidike.
Alafu nikwambie ndugu yangu,
Naitwa Bartolomeo Solomon Mwalivale. Changamoto nilikuta hapa getini, kuna siku nilipita kanidai risiti ya fine. Nikawauliza hii fine mbona ni kama haipo? Waziri ametangaza kwamba fine isiwepo. Akaniambia bwana, mimi hili ni agizo kutoka kwa mkurugenzi, kama uamini ujiridhishe, nikupe namba ya simu uongee naye mkurugenzi. Nikampigia simu siku ile usiku mkurugenzi, akaniambia bwana, ni sawa, mimi sihusiki na hayo mambo, labda nikupe namba ya mtu anayehusika ambaye ni kwa majina anaitwa Ngonyani. Nikampigia simu akaniambia piga picha hizo gunia unitumie. Huyu dogo wa getini akapiga picha akamtumia, wakajiridhisha, wakaniruhusu nikatoka. Nikapakia tripu nyingine na yeye ikaja ikajitokeza vile vile usumbufu. Mpaka kufika jana nimevumilia, nimechoka, na akaniamuru nishushe hapo hapo ili tuje tujiridhishe wote asubuhi. Huu mzigo mimi ninaoamini kabisa kwamba sio LUMBESA. Na huu mzigo tulilipa ushuru kwa mtendaji Bupe, alijiridhisha kwamba huu mzigo hauna LUMBESA, ndio maana hakutudai fine. Kwa hiyo ndio maana tumevishusha hapa, na Ngonyani huyo ndio aliyetoa tamko kwamba hivyo vipeto vishuke hapo chini. Ni kama rushwa, kwa sababu wengine wanapita, nashangaa mimi kwa sababu mara kadhaa huwa wananidai hiyo hela. Muda mwingine nikiwa nayo nikiwapa wananiruhusu nipite bila risiti. Sasa nimeona inazidi hii tatizo, ndio maana jana hata mimi sikutaka nitoe hiyo 20,000 waliokuwa wanataka, ndio wakaning'ang'ania kwamba basi shusha chini mzigo.
Naitwa Pangile Filipo Mbwenji. Mtu kama unataka kumtia faini, huwezi kumpa laki. Mfanyabiashara ukimwambia weke laki ni hela ndogo sana, labda wangemwambia weke milioni 5, hiyo faini ingeweza hata mfanyabiashara ashindwe kufanya nini, kushona hicho kishungi, kwa sababu unavyomwambia mfanyabiashara atoe faini laki, hataweza kuona hasara kutoa faini laki akashona kishungi. Kila kishungi anachoshona hajiumizi yeye, yeye laki kwake ni hela ndogo, anamuumiza mkulima. Mimi nilikuwa napendekeza kama serikali wangetoa faini ya laki, waweke aidha faini milioni 5 au 6 au milioni 10 kabisa, kwa sababu faini ya laki hata mimi naweza wa kuitoa, kwa sababu najua nikitoa laki nashona anavyotaka.
Jina langu naitwa Ibrahim Ngogo, mimi ni mdau wa maendeleo. Sisi kama wananchi tumekubaliana vizuri na wafanyabiashara. Wanapokuja kununua viazi kwetu hawashoni LUMBESA kwa wakati huu. Lakini wasiposhona LUMBESA, watendaji wanakatia ushuru ikiwa gunia ni flat. Lakini wakifika geti la Mfumbi, geti ambalo ni la mwisho kwa wilaya ya Makete, wanawaambia watoe madereva eti posho kwa ajili ya kublashi viatu shilingi 20,000. Madereva wanapokataa kutoa ile posho, basi wanawaambia paki gari pembeni, wanamchelewesha hata masaa 6 mangapi dereva, ili mradi tu atoe posho. Akigoma kabisa wanawaambia basi viazi vinalombeza, lipa faini 100,000. Haya, baada ya hapo tunaanza kumpigia mkurugenzi. Madereva wanapompigia mkurugenzi, mkurugenzi anaweza katatua tatizo kwa wakati huo akamruhusu yule mtu. Na mara nyingine anaweza akakukatia simu akazunguka, mtu viazi vinalala siku mbili vipo getini kwa sababu tu mtu alikataa kutoa hela kublashi viatu.
Niki hata na Mwinuka anatokea kijiji cha Maanji. Kenta unatoa faini inapakia vipeto 70. Unatoa faini 100,000. Tanda inapakia vipeto 170. Unatoa faini 100,000. Semi inapakia vipeto 200, 205 mpaka 210. Unatoa faini 100,000. Hasa serikali aje, halmashauri ya wilaya Makete haoni kama wanamuonea mkulima? Sawa. Basi ameongea mwingine mkulima kwamba basi wafanye kwenye Tanda, basi wafanye faini na hii milioni 10. Kwenye Kenta wafanye ladi ala milioni 5. Hapo wakifanya hivyo wafanyabiashara hawezi kushona nani LUMBESA, itafutwa.
Ni mwali wa piga kelele kuhusu LUMBESA, taarifa zinafika uongozi wa juu, mambo yanaendelea kuwa vile vile. Kwa mfano ukishona viazi, mfanyabiashara amekuja amenunua viazi kwako, anashona kwa maana ya LUMBESA, Anapakia vizuri na watendaji wako hapa hapa wanakatia ushuru na wanakata na kutoa faini kwa maana ya kila gari 100,000. Sasa tunashindwa kuelewa kwa sababu unapokuwa umepanga adhabu ambayo mfanyabiashara yuko tayari kuilipa, tunaamini kwamba hii inawezekana ni mipango ya serikali kwa maana ya wilaya yetu na hawa wafanyabiashara pamoja na watendaji. Inawezekana ni mipango yao, kwa sababu haiwezekani mtu ukakatiwa una viazi umenunua kwa mkulima, baadaye unamwambia mtendaji wa kukatia ushuru kwamba naomba nikatie na faini. Sasa sijui kama kuna faini ambayo mtu mfanyabiashara, ni vitu ambavyo tunashindwa kuelewa sisi kama wananchi. Kwa hiyo tunaomba tu viongozi wa
Kwa jina naitwa Franki Jobu Mbwilo. Rais ametamka hatutaki tushone lumbesa, si ndio? Mwezi wa pili iliposhona lumbesa, mwananchi hakulalamika, akaona ni kitu cha kawaida na wakamshukuru rais. Lakini cha pili baadaye wakasema tunataka kushona lumbesa. Hii lumbesa imetokea wapi? Si ndio? Nataka kujua hivi wilaya Makete iko Tanzania hii inafuata masharti ya rais, tamko la rais kwamba hataki lumbesa au namna gani? Na bei yake. Kwa nini wilaya Makete mtu ashone flati ipige faini? Kuna kenta, kuna FTR, kuna tandamu. Vitu hivi vinabeba mzigo tofauti. Kuna 70, kuna 120 na zaidi, kuna tandamu kitu 200. Faini ni namna hii. Tuelewe faini hii inakaa kwa level ipi?
Atakayebeba flat, atakayejaza flat kwenye mifuko yake hatakiwi kutozwa ushuru, kutozwa faini, kwa sababu tunapambana na wanaoweka hiyo tunaita lumbesa. Sasa kama mtu hajaweka lumbesa, kuna ridhani ya kumtoza. Kwa kama kuna mtu anamtoza mtu ambaye anajaza flat, huyo anatenda kinyume na taratibu za sheria ndogo zetu. Kwa hiyo taarifa itolewe, hatua zichukuliwe kwa huyo mkusanyaji wa ushuru anayefanya hilo jambo. Haturuhusu, tunataka wabebe flat. Cha pili, gari. Sheria ndogo imesema au inasema kwamba gari lolote litakalobeba viazi likiwa limejaza lumbesa kwenye mifuko yake litatozwa faini ya shilingi 30,000. Hakuna mahali imesema tarehe 10, tarehe 30, tarehe 40. Kwa hiyo so long as gari limebeba mzigo wa viazi kinyume na ujazo, kwa maana ya lumbesa inayosema, hata kama ni gari ya gunia 10, 15, faini yake ni shilingi 100,000. Hiyo haina hizo kategori tofauti tofauti. Lakini cha tatu, tunaiomba sasa Wizara ya Viwanda na Biashara, sababu yenyewe ndio inasimamia habari ya vipimo, iendelee kutoa elimu ya vipimo kwa wakulima pamoja na wafanyabiashara, kwa sababu hii kitu ni ya pande zote mbili. Wakulima waelimishwe kwamba wanapaswa kuuza viazi vyao kupitia mizani, na wafanyabiashara nao waelimishwe kwa kubali hoja kwamba wanunue viazi kwa kutumia mizani. Flat. Mtu aliyelipa aliyejaza flat viazi vyake, ukiona anatoza ushuru na watu wangu huko, nipigie simu muda huo huo, piga picha hizo nione kama kweli ni flat, gari itaondoka muda huo huo. Wasilalamike tu, watoe taarifa. Umejaza flat, kwa nini tukutoza?